Karibu tena, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti tukiwa tunaendelea kumsikiza Gavana Irungu Kang'ata pamoja na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Murang'a, na bila shaka umeweza kujionea mfumo huo unaotumika katika kaunti ya Murang'a, mfumo wa kidijitali ambao unamwonyesha gavana jinsi ambavyo ushuru unavyokusanywa katika sekta mbalimbali. Na Morris, labda unaweza kunieleza huu mfumo ulivyoanzishwa ulikumbatiwa na wananchi?
Kama bunge, jambo moja tunaweza shukuru Gavana Kang'ata, anashirikisha kila stakeholder. Kwanza alikuja bunge akatuelezea yale anafikiria. Nakumbuka akituita kikao na tukafanyiwa ile tunaita presentation. Sisi kama bunge tukakubalia na tukasema iko sawa sawa. Jambo la pili akaenda kwa wananchi. Na nakumbuka siku ya kwanza huu mfumo kuanzia kufanya kazi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kulipia parking. So mimi naona anatumia ile tunaita ushiriki wa umma katika miradi yake, na ndio maana unaona hata kwa interview wananchi wameweza kukubatia hii dijitali na wameweza kuitumia katika malipo. Hata sisi kama bunge tumeweza kutembea katika mitaa kadhaa kuona vile inafanya kazi, na tumeona wananchi wamekubalia kwa njia nzuri.
Swali kuu hapa ni kwamba nikiangalia tu katika utafiti uliofanywa na shirika la ICPAK ni kwamba ukusanyaji ushuru katika kaunti ya Murang'a kuanzia mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2020 ulikuwa juu. Mwaka wa 2017 2018 ulikuwa asilimia 49.9, tuseme asilimia 50. Mwaka wa 2018 2019 ulikuwa asilimia 70. Mwaka wa 2019 na 20 ilikuwa asilimia 60.4, lakini mwaka wa 2021 2022 ilishuka hadi asilimia 32.9. Kwa sababu ulikuwa katika bunge la kaunti wakati huu, ni nini ambacho kilikoseka mwaka huu?
Jambo la kwanza, ile naona ilifanya tusiokote ushuru na njia inayofaa. Naweza laumu kukosa kuokota ushuru ukitumia dijitali. Manake tumeona gavana akisema unaweza jua kama kuna wizi, tuseme kama wezi tulipata katika hospitali. Ni mfumo wa dijitali uliwezesha kujua hapa kuna wizi. So jambo la kwanza, ushuru yetu ilikuwa inaokotwa manually. Jambo la pili, tunaweza laumu janga la COVID. Ukiangalia mwaka wa 2021, hapo ndio COVID iliingia nchini. Na mwaka wa 21 ndio tukafunga nchi. So wafanyibiashara wengi hawakuweza kulipa ushuru, na pengine tunaweza laumu hii mwaka wa 2021 2022 watu wengi hawakuwa wanafanya vyema katika biashara. Ya mwisho, nilikuwa naona gavana mwenye aliondoka hakuwa anahusisha bunge kutafuta suluhisho kwa kiini pengine kwa nini haokoti ushuru. Na nikilinganisha na hii bunge kama kamati ya fedha yenye niko, naona gavana akitutumia sana. Kama tayari tumeenda kwa vituo kadhaa kama slaughterhouse, tumeweza kwenda kwa soko kuangalia ni yapi tunaweza weka katika registration yetu ili iweze kufanya tuokote ushuru vizuri.
Clement, kwa upande wako ni hatua gani zingine ambazo kama bunge la kaunti ya Murang'a mmeweza kukaa chini na gavana kukubaliana kwamba hivi ndivyo mtaongeza mapato ya kaunti ya Murang'a mbali na kukusanya ushuru kidijitali?
Asante sana. Mwanzo lazima tuelewe kwanza kwamba katika mfumo wetu wa governance kutoka serikali kuu mpaka serikali ya kaunti, bunge iko na kazi yake na executive iko na kazi yake. Sisi kazi yetu ni kusaidia gavana kisheria. Tunamtengenezea ule mfumo wa kisheria ambao atatumia kuhakikisha kwamba program zake zinaendelea. So yeye ndiye analeta ile vision pale bunge. Tunakaa chini, tunasikizana, tunaona kwamba kweli haya yanawezekana na yako na ubinafsi, yako na benefits kwa watu wetu ambao wametuleta bunge.
Kwa hivyo ni mambo gani ambayo unaweza kusema kwamba gavana amewapendekezea mkaona kwamba haya ni mambo ambayo yataleta manufaa?
Asante. Mwanzo naweza sema ikifika ni mambo ya ushuru, Wakenya kulipa ushuru haswa pale Murang'a. Naweza sema kwamba it's a matter of trust, kwamba wananchi wanapenda kuona pesa yao inaenda kwa ule mfuko ambao unafaa na inafanya ile kazi ambayo inafaa. Lazima nipongeze Gavana Kang'ata sababu katika kaunti ya Murang'a leo watu wanaamini serikali. Kitambo watu walikuwa wanakataa kulipa ushuru, wanasema hata nikilipa ushuru utaibiwa, inaenda ambapo haifai. Lakini leo hii watu wanajitolea kulipa ushuru, na uliona hili jambo serikali ya 2000 na mwaka wa 2002, 2002, wakati Rais Kibaki aliingia uongozini, watu wana volunteer kulipa tax sababu sasa wamepata ile trust na serikali yao. Leo hii pale county naona kwamba watu wanalipa ushuru zaidi, sababu hata ukiwa pale mashinani ile license, leseni ya biashara ukilipa, unaona kesho yake unaletewa kadi ya Kang'ata Care. Kwa hivyo kuleta uwazi, tumesaidia gavana kuleta uwazi, tumetengeneza sheria na ule mfumo wa kuchukua hizo leseni na kulipisha ushuru kutoka pale mashinani mpaka kufika pale treasury yetu ya county. Kuna uwazi hivi kwamba kama vile ambavyo umeona pale kwa screen, gavana anakuonyesha leo ni nani amelipa parking. Hata ukitaka kujua jina yake utajua jina yake na ID namba yake. Kwa hivyo hata kama leo mimi nimelipia parking ya gari pale county, nikitaka kujua kama hiyo pesa imefika pale county, nitaenda kwa ile system nitaangalia. Kwa hivyo huo uwazi umesaidia kuinua ambavyo wananchi wana respond.
Grace, kwa mtazamo wako, unadhani ni mambo gani zaidi ambayo yanatarajiwa kufanywa ili kuhakikisha kwamba mapato ya Murang'a yanaongezeka?
Ya kwanza ni hiyo ambayo my colleague anazungumzia kuhusu kulipa ushuru. Waswahili husema kulipa ushuru ni kujitegemea. Kwa hivyo ikikuwa na uwazi, ikaendelea kukua na uwazi, ikaendelea kukua open, hata mwenye analipa anaona pia yeye anafaa kulipa hata bila kusukumwa. Atalipa ndio naye the other side akuje avune. For example, hii Kang'ata Care tunafanya, tunasaidia watu wetu kupata matibabu, ukweli hawalipi. Ukikuja na Kang'ata Care unatibiwa kwa hospitali zetu, haulipi. Lakini at the end we will claim that money. Tutaclaim hiyo pesa sasa kutoka kwa NHIF na itaenda kuongeza bado mapato yetu ya kijimbo la Murang'a. Yeah.
Bila shaka na mtazamaji, tunazidi tu kuangazia mambo kadha wa kadha katika zile sekta ambazo zimegatuliwa kwenye kaunti na jinsi ambavyo kaunti ya Murang'a inajaribu kutekeleza majukumu hayo kikamilifu. Hebu sasa tuweze kumsikiza Gavana Kang'ata kuhusiana na mpango wake na shule za chekechea. Gavana, ukiendelea kupakua huu uji, hebu tueleze tu kuhusiana na hii shule na kwa nini ina umuhimu kwako kwa watoto kupata lishe shuleni haswa kwa shule za chekechea.
Yeah, kuna watoto wengi hapa kwetu Murang'a ambao wametoka kwa familia ambazo ni zina mashida ya kipesa, basi wanakuja shule wajakula, na pia wengine wanakula chakula ambayo haina maadili yote. Basi sisi tukaona hili, na pia watoto walikuwa wanalipa pesa takriban 500 kwa mwezi ili waweze kulipa school feeding program. Basi ili tuweze kureduce hiyo burden kwa mzazi, tukakuja na wazo hili. Yeah.
Na nimekusikia ukisema kwamba hii shule iko na umuhimu fulani kwako tangu ukiwa diwani katika kaunti hii.
Well, sitaki kusema hivyo kwani saa hizi ni kiongozi wa kila eneo. Yeah.
Lakini tueleze kidogo kuhusiana na hiyo historia ambayo uko nayo na hii shule.
Nilikuwa diwani hapa na niliweza kuwatafutia hili shamba na pia nikiwa mbunge tukaweza kuanzisha mradi wa hii shule. Lakini niseme kwa hivi sasa chenye kiko kwa umuhimu zaidi ni kwamba tunapatia watoto lishe, watoto ambao Kama hawangepewa lishe na county, wangetoa pesa zao mfuko kwa wazazi wao, na hivi sasa ni wakati wa kiangazi, watu wengi hawana pesa. Yeah.
Lakini la muhimu zaidi, kuna pia suala la walimu wa chekechea. Sijui kama una mpango maalum wa kuhakikisha kwamba maslahi yao pia yanaangaziwa mbali na kile unachofanya na watoto.
Ya, bila shaka sisi hatufuati agizo la SRC ambao lilisema tuweze kuwapunguzia pesa zao. Sisi tutaendelea tu kuwalipa venye si huwalipa. Pia wana tetesi, kwa mfano ni wachache mno. Bila shaka Mungu akitusaidia tutaweza kuandika wengine walimu,
Na kulingana na vifaa, unajua ukienda katika shule za kibinafsi za chekechea, kuna zile sehemu za kuchezea, kuna mahali pa watoto kulala. Je, hayo ni mambo pia ambayo unazingatia?
bila shaka tutaangazia.
Kama kwa pesa mmetenga shilingi ngapi kwa ECD?
Kwa hivi sasa zile pesa tumetenga ni takriban milioni 100, lakini kwa hivi sasa zinafanya kazi ya kufanya hizi renovations ambazo unaona tumefanya. Ndio.
Na ile hali ambayo uliipata ulipoingia kama gavana katika hii sekta ya shule za chekechea, ilikuwa imezingatiwa ama kidogo ilikuwa imetelekezwa?
Bila shaka ilikuwa duni mno, kwani hakukuwa, kwa mfano hii shule ilikuwa inakaa shule hivi hivi, hakukuwa na sakafu, so yani ukuta ulikuwa umechakara. So bila shaka ikawa kazi yetu ni kurembesha watoto waweze kusomea katika mazingara ya kisasa. Ndio.
Lakini jinsi ambavyo mnazidi kuimarisha, idadi ya watoto inazidi kuongezeka. Malengo yako ni gani haswa kuhakikisha kwamba hata watoto wanapoongezeka kuwa ile quality ya elimu kwa watoto wa chekechea haiendi chini?
Maybe si leo, kutalingana na namba venye tutaona inakuja. Wakiwa zaidi tunaweza angazia kama tunaweza ongezea madarasa, lakini wakiwa wachache sawa tu, tutaendelea na venye tu tuko.
Sawa sawa, asante sana gavana. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Ametengeneza nursery na anapea watoto wetu uji. Na hapo mbeleni nursery zilikuwa zinakaa vibaya, kwa hivyo tunamshukuru sana.
Na niko na mtoto pia PP2 na wanakunywa uji. Hiyo mpango kulingana na mimi iko sawa kabisa. Iko sawa, madarasa iko sawa, floor ziko sawa, kwa pia na stima, hawasikii baridi wakati wa baridi. So mimi naunga mkono hiyo jambo.
Kwa ajili ya watoto wa shule kama nursery school. Mmefanya mzuri sana juu hata mnawapewa uji.